Karibu Tuzo Online.
Kuna kauli ya msemaji wetu wa zamani aliondoka, Haji Sunday Manara, alisema mimi naondoka Simba, nipo upande wa pili huko, mimi kama mchezaji au kocha, maana mimi nasajiliwa kokote. Na alisema huku baki tubaki miaka 10, lakini nimerudi huku hii miaka 6 iliyobaki yote watachukua bingwa wananchi. Na maana ile kauli yake mpaka sasa inafanya kazi. Mpaka sasa ile kauli yake inafanya kazi.
Mfanye sasa mjitoe sasa.
Hii kauli maana yake watakuwa waibadilishe. Kama Manara amesema kwamba miaka 6 narudi huku na mpaka sasa ashachukua mitatu, bado mitatu. Inamaanisha kwamba Manara alichokisema kiko sahihi. Kwa hiyo viongozi na maana washindwe na Manara ambaye alikuwa msemaji wao, atakuwa sasa wafanye comeback, wakate kauli yake, maana msimu ujao Simba atakuwa waanze kurudisha mataji yao ili kufuta ile kauli ya Manara kuchukua miaka 6 mfululizo wananchi.
Kwa hiyo kilio chako unapeleka kwa uongozi.
Kilio changu napeleka kwa viongozi, hakuna mtu mwingine wa kumpelekea kilio. Haiwezekani tunacheza mpira mbovu kwa kiasi hichi. Tunakosa kupata matokeo kwenye mechi kama ya jana ile. Tumepata matokeo na Azam, mechi ngumu, tunakuja mechi ya Kagera, tunajua kabisa ni ngumu zaidi kwa sababu tunacheza na watu watatu, lakini binafsi wao wameshindwa kujipanga sawa sawa, tunaenda kutoa sare kizembe kabisa. Yeah.
Kwa hiyo uzembe ulikuwa kwa wachezaji.
Mimi binafsi huko sipeleki uzembe, huko kwetu sisi wenyewe.
Sasa viongozi wanahusika vipi na hapo tena?
Aha, mpira uchezwi uwanjani tu. Mpira unachezwa nje ya uwanja. Sio unategemea uwanjani tu. Kwa sababu ndio maana nilisema toka juzi kwamba mechi hii inachezwa na timu tatu. Kwa mechi hii ni ngumu kuliko mechi ya Azam, na ndio kilichotokea. Kwa binafsi wao watakuwa wajitathmini. Sio wanatumia pesa tu. Unaweza kutumia pesa afu mwisho wa siku ukashangaa pesa zangu natumia kiasi ni faida. Kuna baadhi ya vitu vifanye. Watengeneze umoja, warudishe wanachama kuwa kwenye kitu kimoja. Tutashinda hata tukiwa tunacheza baharini. Lakini kama mfumo huu, utastruggle sana kuchukua ubingwa. Tunaweza kukaa tena hata miaka 10 mbele. Haina ubishi, mimi nakwambia.
Kwa hiyo mfumo huu ukiendelea tena?
Kama wataendelea na mfumo huu kuto kuwathamini wanachama na viongozi wa matawi, hawatofanikiwa hata watumie pesa ya aina gani, hawatofanikiwa viongozi wa Simba. Mimi nawaambia huko walipo. Wakifanya hivi hivi tutapata shida. Hii nafasi ya pili sasa hizi tunaigombania ni ngumu mno. Tusipojitathmini mwaka huu nafasi ya pili tunaikosa.
Kwa sababu kutoa sare tu mnao.
Nakwambiaje, hii nafasi ya pili ni ngumu mno. Tusipojipanga hii nafasi ya pili tunaikosa, na tukiikosa baki tunaenda kucheza shirikisho. Sasa huku tucheze African Football League, alafu kwenye mashindano tu ya kila siku tukacheze shirikisho kweli?
Dharau.
Inakuwa ni dharau kubwa sana. Yaani dharau kubwa mno.
Na wadharau tena.
Ni dharau kubwa. Yaani kama tutakosa nafasi ya pili itakuwa ni dharau kubwa sana. Sasa saizi wanaanza kukata tamaa kwamba kweli kikosi chetu sisi kiko zofu reali. Zofu reali, pambana sasa ushike nafasi ya pili. Usitangaze zofu reali. Pambana shika nafasi ya pili afu mwakani ujipange sasa ili kufanya vizuri uje kuchukua mataji yako ambayo umeyapoteza. Yeah.
Una lipi sasa kuambia viongozi?
Kubwa ndio hilo ninalowaambia. Warudishe kwanza umoja wa wanachama. Ndio jambo kubwa kuliko kitu kingine chochote. Wasione kwamba pesa ndio kila kitu. Utu, thamani ya mtu sio pesa. Thamani ya mtu ni utu wake. Unapomthamini hata usipotoa pesa, watu watakuunga mkono, lakini ukisema mimi natoa pesa kila sehemu au si wasamini ambao wamenipigia kura, huwezi kutoboa. Sawa eh? Hawezi kutoboa. Kwa hiyo kama wanategemea pesa zao ndio kila kitu, watafeli miaka yote inayokuja hii. Hawezi kufanikiwa kuchukua ubingwa. Yeah.
Sawa, kwa namna ambavyo mpo ikitokea labda hamjashika nafasi ya pili na mkaenda kombe la shirikisho, itauma kiasi gani?
Kikweli itatuuma sana. Kwanza hata mechi ya jana binafsi mimi iliniuma sana. Sikutarajia kama tungepoteza ile mechi. Najua mechi ni ngumu, lakini na mimi tungepambana tungepata matokeo. Lakini mwisho wa picha tumepoteza game. Umeona bwana? Kwa sababu kwa kutoa sare sisi jana tumepoteza game. Sasa mwisho wa picha tukishinda Kipolo tunakuwa pointi sawa na Azam. Lakini ukiangalia wanatuzidi magoli, lakini bado manake tunakimbizana kwa mechi zilizobaki. Azam yuko kwenye moto, haina ubishi. Kwa sisi tumemkamata sasa si yule mwembe wetu wa uani, lakini Azam kwa wengine waliokuwa nao, Azam anajipigia. Kwa hiyo lazima tujipange kumtoa kwenye reli Azam, angalau apotee hata mechi moja. Ili sisi tuna uwezo wa kumtoa kwenye reli.
Mnamtoaje sasa? Mnamtoaje sasa?
Tuna uwezo wa kumtoa kwenye reli. Yeah, uwezo wa kumtoa kwenye reli tunao.
Kwa hiyo msipomtoa lawama utawapa nani?
Lawama. Lawama naendelea kuzipeleka kwa viongozi kwa sababu wao wameshindwa kutengeneza umoja kwa wanachama wao mpaka sasa.
Viongozi wanacheza aje?
Viongozi hawachezi, lakini wao ndio wanasimamia ile timu iweze kucheza. Ndio maana nimekwambia wewe kama unaacha shilingi 2000 nyumbani, unategemea watoto watakula chakula bora. Acha shilingi 20,000 afu uone watoto kama hawajala chakula bora. Watakula chakula bora, watapata vinywaji, watakunywa, kutoka hapo wataenda kula matunda. Lakini umeacha 2000 unaenda kununua tunda, unanunua tunda gani kwa 2000?
Kwa hiyo kuna upigaji.
Ehe. Kwa hiyo wajitathmini kwenye hicho kipande. Maana nimesikia Dewji msimu ujao atasajili mwenyewe. Sasa sijui alikuwa wapi muda wote akumbuke shuka asubuhi. Hiyo miaka ya nyuma sasa alikuwa anasajili mwenyewe. Sasa hizi sasa ndo anakumbuka tena msimu ujao akasajili mwenyewe. Hizi ni siasa ambazo tunaleteana kwenye mpira.
Kwa hiyo mnamkumbuka askofu pia.
Ya tunamkumbuka yule mwamba alikuwa asilimia kubwa alikuwa anaziba mianya mingi pale ya pesa. Leo hii ameteua baraza la watu 21 eti kuishauri bodi. Hao watu 21 alioteua kuna watu hawakustahili kwenye hiyo baraza.
Kwa wapigaji, kuna wapigaji.
Sawa? Kuna watu hawa wawili kwenye lile baraza hawakustahili kuteuliwa mle, lakini kawateua kawaleta. Leo unajilaumu. Geoffrey Nyange Kaburu. Aveva unateua wa nini wale? Wale ndio walitusababisha sisi tukose ubingwa katika ile misimu mitano iliyopita. Na ndio walikuwa viongozi, walichukua ubingwa gani? Mwisho wa siku wanaenda mahabusu, sisi ndio wanaenda kuchukua mataji. Sasa wangeendelea kuwepo wale, maana mpaka leo tungekuwa na ziki. Sasa leo hii unawateua eti kwenye ushauri. Wakushauri nini sasa? Au wakae pembeni wabaki kama wanachama wa kawaida. Huwezi wanakushauri nini hao? Wakati wao wamepoteza mataji hapa. Alafu leo unawaleta eti wakushauri. Sasa vitu vingine anavisababisha yeye mwenyewe Dewji. Haya, kundi mzima watu 21 wote wa nini hao?
Wanakushauri nini?
Sometimes no miss Manara.
Manara hapana, siwezi kummisi. Manara mimi siwezi kummisi kwa sababu Manara hachezi. Manara kazi yake ni romance. Huyu tuliokuwa naye ni zaidi ya Manara kwa sababu huyu kwanza alopoki. Huyu anaongea vitu vimenyooka. Ushaona eh? Ila shida kubwa huyu anamkata shisha tamaa. Anachokizungumza hakitoi majibu. Kwa hiyo kila siku anazungumza kwa majibu hamna. Kwa hiyo anaonekana kwamba kama vile anawadanganya watu. Lakini viongozi ndio wanamsababisha kwamba huyu anaonekana anawadanganya watu. Wajipange, wasajili wachezaji kweli kweli ili msimu ujao tuweze kupata matokeo, na kusajili peke yake hakutotosha. Wajitahidi kurudisha umoja msimu ujao. Asiporudisha umoja, hata wakimsajili Messi hapa hakuna cha maana. Msajili Haaland hakuna cha maana. Kikubwa umoja, warudishe umoja ndio jambo la kwanza. Wakifanya hivyo tutafanikiwa msimu ujao.
Sana, neno lako la mwisho sasa kwa wanachama lakini pia na viongozi wako wa klabu ya Simba.
Neno langu la mwisho kwa wanachama katika hizi mechi ambazo zimebaki kwa sasa, nawaomba tuwe kitu kimoja, tushirikiane, tuhakikishe timu yetu inashika hii nafasi ya pili. Alafu kuhusu msimu ujao tutajua nini cha kufanya. Kikubwa tusiwaachie wao, tukiwaachia wao maana nafasi ya pili tutaipata. Tupambane kusapotiana ili mradi tuipate nafasi ya pili, ili mradi turudi tuendelee kuilinda heshima yetu ya Simba Sports Club. Kwa sababu ndani ya misimu miwili hapo nyuma nafasi yetu ilikuwa ya pili. Sawa? Kwa hiyo tusishangae msimu huu kuitafuta nafasi ya pili kwa sababu ndio nafasi ambayo tunakaaga. Kibaya zaidi Azam saizi anakuwaga mbali sana. Yaani tunakuwa sisi tunakuwa kwenye nafasi hii tumejikatia eneo letu. Lakini sasa hizi sasa tunapiga bato na Azam. Umeona shida ilipo. Kwa hiyo Azam wakao nao wamejipanga, wanahitaji nafasi ya pili. Kwa hiyo tujipange, turudishe umoja ndani ya hizi mechi ili mradi tuipate nafasi ya pili, tulinde heshima yetu. Msimu ujao tutajua nini cha kufanya. Hilo ndio ombi langu.
Bana sawa bana, shukrani sana.
Hilo ndio ombi langu. Lakini bado kuna jambo lingine kubwa nalipeleka kwa TFF. Nilizungumza toka juzi, nilikuwa na Ngwale, nilizungumza kwamba TFF kuna kitu ambaye wanakikosea kwenye ligi ya Tanzania. Kama mpira watauendesha hivi, hatuwezi kutoboa. Mdhamini wa ligi kuu nadhani nembo yake tunaifahamu NBC, lakini kuna timu moja tu inatumia nembo tofauti na wengine. Sasa hii inakuwaje? Huyu anacheza ligi gani? Kanuni naifahamu mimi, mdhamini wa ligi kuu atakiwi kubadilishwa rangi yake ya logo, lakini mtu mmoja tu amebadilisha rangi yake ya logo. Sasa kama mtu mmoja anabadilisha rangi ya logo, wengine wa 15 wote wanavaa, hapo kunakuwa kuna ligi. Si kunakuwa na ligi ya mtu mmoja, maana hii ligi ya fulani tu, hao wengine sio ligi yao. Haiwezekani. Ili TFF lazima waliangalie. Jambo la pili, kuna hii timu inadhamini vilabu vitano na kati wao wenyewe washajikita kwenye timu moja, afu wanadhamini vilabu vitano. Mwakani wakidhamini vingine vitano. Kwa sababu hivi vitano tu kabla msimu haujaanza washakusanya pointi 30 katika mechi mbili mbili watakazokuwa wamecheza. Wakidhamini vingine vitano watakuwa wamekusanya pointi ngapi? 60. Na haki kutakuwa kila siku atakuwa bingwa. Kwa hiyo naomba viongozi wangu wa Simba kwenye hili wawe waweledi. Waandikie barua TFF, waambie huyu jamaa ajitoe kwenye udhamini kwenye hivyo vilabu vitano. Kama hataki basi waende mbali zaidi. Sababu mpira unaongozwa na TFF hapa, lakini baba wa mpira tunamjua FIFA. Kwa hiyo waende mbali wakaone huko, je, haya mambo ambayo tunafanyiwa sisi hapa kule yapo? Ili tujue haki iko wapi. Haiwezekani mtu mmoja akadhamini vilabu vitano. Ligi ya wapi hiyo? Hiyo naona ni hakuna. Kwa hiyo nawaomba walifanye hilo mapema. Kama ikiwezekana wametugomea tuame hapa twende hata Zanzibar. Kule nako kwetu vile vile tukacheze ligi kule. Kama si hapa tayari tunaonekana si hatuhitajiki hapa. Lakini sio kwa mfumo huu. Mtu mmoja anadhamini vilabu vitano inakuwaje? Na kati yupo kwenye ligi kuu. Bora angekuwa nje haina shida. Lakini yupo kwenye ligi kuu. Na hii ndio inampa favor ya kuwa bingwa miaka mitatu mfululizo.
Wamewashinda wapi sasa wenzenu hasa? Wameboresha kwenye nini unavyodhani?
Yaani kikubwa walichotushinda wao ni kitu kimoja tu. Wenzetu wametengeneza umoja.
Sogea kwa huko.
Na ndio kitu kikubwa ambacho kimewafanya wao kuwa machampioni ndani ya misimu mitatu. Hakuna kitu kingine. Na maana kwenye vitu vingine vyote maana yake kuko sawa sawa, lakini shida kubwa Simba umoja hamna. Hiyo ndio shida kubwa inawafanya mpaka sasa hivi wasiwange kuchukua ubingwa. Na kama tutaendelea hivi tutaendelea kukosa ubingwa na misimu mitatu mingine inayokuja.
Ni moja ya msimu unaweza kuwa msimu mbovu zaidi kwa sababu ukiangalia mwaka jana mlikuwa kwenye zile mbio za kung'ang'ania kwenye kile kiatu, kwa maana mfungaji bora Saido na Mayele walikuwa kwenye hilo bato, lakini msimu huu sioni kama kuna dalili ya nyinyi kubato huko kwa vyovyote vile, kwa sababu ligi iko mwishoni na Faisal na Ziki wote wanatoka vilabu vingine.
Ni kweli yani, haina ubishi, lazima tukubali ukweli kwamba mwaka huu hakuna mchezaji mmoja yoyote ambaye wa Simba anawania kiatu mpaka sasa hizi. Sasa mtu mwenye magoli mengi sasa hizi ana magoli 7, aliondoka na magoli 8 hajafikiwa mpaka sasa hivi toka aondoke. Na maana yake inaonyesha kabisa tuko dhaifu hali kwenye swala la kufunga magoli msimu huu. Ya, haina ubishi.
Pongeza sana.
Binafsi nawapongeza kwa sababu wamepambana kwa uwezo wao, wametengeneza umoja, wamevuna walichokipanda. Haina ubishi, wamevuna walichokipanda. Ila kwenye swala la kiatu, naamini kiatu, mbio za kiatu ni bado. Mimi binafsi kula yangu naipeleka kwa Fei Toto, kwanza mzawa. Kwa hiyo nataka mwaka huu abebe mzawa. Msimu uliopita maana walishindania wageni.
Kwa hiyo sasa mmeamua tu mpe Fei Toto, muunge mkono.
Binafsi lazima muunge mkono kwa sababu ni nyumbani. Siku zote uzalendo kwanza. Kwa sababu msimu uliopita walishindania kiatu wote ni wageni. Wake wamechukua wote wageni. Sasa msimu huu natakiwa mzawa achukue kiatu kama msimu uliopita ule.
Simba Azizi bana, kama Simba Azizi.
Hapana. Hataki kuchukua Azizi. Mimi namsupport achukue mzawa. Na maana hata leo alitengenezewa sana nafasi ya funge lakini ikawa ngumu. Yeah.
Kwa namna mechi za Yanga ambazo zinacheza, yani spirit ya wachezaji na nyinyi, Nyinyi ukiachana na uongozi, hauoni kama kwenye sajili zenu wakati mwingine hamfanyi vyema zaidi?
Hamna, yani ndio maana kwambia hivyo, sababu shida ukiona watoto nyumbani wanakosa lishe bora, shida kubwa inatokea na wazazi. Sasa wewe ulikuwa unaacha 20,000, leo unaacha shilingi 3,000, unafikiri watoto watakula chakula kizuri? Hawezi kula chakula kizuri. Lakini kama unaacha pesa kama ulikuwa unaacha mwanzo au zaidi, lazima wale chakula kizuri. Kwa hiyo ndio maana shida yangu kubwa naipeleka kwa viongozi moja kwa moja.
Kwa kilio chako.
Wajipange msimu ujao, wafanye usajili wa kutosha na walete watu ambao wanastahili kucheza Simba. Sio ili mradi kusajili tu, ili watu wabaki na 20% waendelee kula. Maana watu wanaongeza sifuri. Mchezaji wa shilingi 20,000 wao wanaongeza sifuri, mchezaji anaonekana wa shilingi ngapi? Wa milioni 200. Kumbe mchezaji wa 20,000.
Kumbe mna wachezaji wa 20,000 kumbe.
Sasa kama wewe unachukua mchezaji ambaye hana thamani ya kucheza Simba, unafikiri atakuwa wa shilingi ngapi? Si wa gharama ndogo. Na hichi ndio kinachoonekana mpaka sasa hizi. Yeah. Kwa hiyo nadhani Momo
Kwa wenzenu wanapiga bato.
wao wanachukua wachezaji wa shilingi 5,000 lakini wana thamani kwa sababu timu yao ina umoja, wanajituma. Sawa, wachezaji wao wana thamani ndogo kuliko wa kwetu, lakini wanajituma uwanjani. Na ndio maana wanaonekana wao ni bora kuliko sisi. Kwa hiyo kitu nadhani viongozi watakuwa kabadilishe, tuje na msimu mpya wa kibabe zaidi. Maana.